Kama unafuatilia muziki wa Bongo Flava, basi napomwongelea Ruby utakuwa unamfahamu vizuri kabisa. Huyu ni msanii wa Bongo Flava na amekuwa akifanya muziki kwa muda sasa na amejipatia mafanikio makubwa sana kwenye muziki. Ukiongelea wasanii ambao wanajulikana, basi huwezi kumwacha Ruby. Ruby amefanya mambo makubwa sana katika live performance nyingi sana, amekuwa akitisha na akiibua nyomi la watu wengi sana, lakini pia hata watu ambao wanavyopokea akiwa na perform, unaona kabisa watu wana ile spirit, yani wanapokea ile vibe kutoka kwake Ruby. Ina maana Ruby huyu ana kipaji kikubwa sana. Mimi naamini hivyo, lakini pia hata wewe msikilizaji wangu hivi sasa utakuwa unaamini hicho ambacho nakwambia. Sasa kitu ambacho kimekuja kushangaza kutoka kwa Ruby, ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram anafahamika kama I am Ruby Africa. Sasa katika ukurasa huu wa Instagram ameibua maswali kidogo, lakini ameweka kidogo hapo ujumbe tata, na nikasema ngoja nikusogezee mdau wetu wa Msasa tuone, je, tunaweza tukamsaidiaje hata kwa njia ya comment, anaweza akapita na akasoma. Unajua msanii kama huyu mwenye kipaji anapoweka ujumbe kama huu, na sisi kama wadau wa burudani basi lazima tuuangalie vizuri. Ruby ameandika hivi: najisikia tu nife nipumzike na ya dunia. Yani anatamani kufa ili apumzike na ya dunia, ndio kile ambacho anakimaanisha hapa. Afu kaweka alama ile kama unaomba hivi ya mikono. Sasa utata huko kwenye hii, unajua tunajua kabisa Ruby amefanya vitu vingi kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia anaheshimika kweli kweli. Ukiongelea katika wasanii ambao wanaheshimika, basi huwezi kumwacha Ruby. Inakuwaje mpaka Ruby kaamua kuweka ujumbe huu kwenye akaunti yake ya Instagram official kwake kabisa? Na hata ukipita kwenye upande wa comment hapa na sehemu ya kulike, ameweka tu watu waweze kulike, lakini hawezi kucomment au kumuuliza chochote. Je, ni kitu gani ambacho kinaendelea Ruby, ili tuweze kujua. Na ujumbe huu umewekwa tu pasipo kuwekwa na picha yoyote. Hiyo sasa inazidi kuibua utata zaidi. Je, ni jambo gani ambalo linaendelea kutoka kwa Ruby? Lakini Ruby amekuwa na story nyingi kidogo tata. Kuna story ambayo ilisemekana anabaniwa kwenye muziki wake na kutokupewa nafasi na wasanii wengine kuingizwa baada ya yeye. Ilihiti sana hiyo mtaani na watu wengi walikuwa wanaiongelea sana hiyo kwamba Ruby anapumzishwa ili mwingine pia aweze kutoka kwenye muziki. Story hiyo ilienda sana, lakini ikaja story nyingine ambayo baadhi ya wasanii kama ushawahi kumsikia Baba Levo, huwa anapenda kuongelea sana masuala ya wasanii. Ashakugusia kwamba Ruby ana kiburi na vitu kama hivyo, naona. Lakini pia mashabiki wakaja wakamvaa Baba Levo na kusema hapana, yule ni msanii mzuri, sema watu wanambania. Kwa hiyo ile ya kumbania inaonekana ipo kabisa. Lakini ukiachana hiyo, pia kuna skendo ambazo zilikuwa zinaendelea kati yake na Kusa ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano, lakini pia ni baba wa mtoto wake. Kuna story ambazo amekuwa akirushiana maneno kati ya Kusa pamoja na Aunty Ezekiel. Hatujajua tatizo ni nini, lakini hizo ndo story ambazo hata ukirotate na maisha aliyopitia Ruby zinaweza zikaleta kitu hapa, na ukiconnect unaweza ukaona labda kuna sababu yoyote kati ya hizo sababu zilizopita ambayo inaweza ikawa inachangia mpaka yeye kuandika ujumbe huu kwenye akaunti yake ya Instagram. Yani hii ni official, ina maana mtu yoyote anaona. Na kibaya zaidi kwamba ameficha sehemu ya comment, kwa hata kama mtu anajua kitu gani ambacho kinaendelea hawezi kujua kuweka hapa na watu wakaenda kucomment labda akajua kitu gani kinaendelea kwa Ruby. Basi na sisi Msasa tutaendelea kufuatilia na kujua msanii huyu ni jambo gani ambalo linaendelea, na ukitaka kupata habari yoyote basi tutakujuza kupitia kwenye akaunti yetu ya YouTube Msasa Media. Lakini pia kumbuka inapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Kwa hiyo ukitaka tu habari za uhakika kabisa basi hakikisha umetufollow ili muda wote tu kitakapotokea lolote basi tutakuwa tunakujuza, na hii sakata la Ruby pia tutakujuza hapo hapo kwenye Msasa Media. Hakikisha tu umesubscribe. Na ulikuwa na mimi KEVOOHARD, tukutane tena wakati mwingine. Msasa kisasa zaidi. Msasa.